Imezuka katika kanisa la PAG Ebushibo eneo bunge la Lurambi baada ya waumini kuandamana dhidi ya msukumo wa kuhamishwa kwa mhubiri wao unaotoka kwa kiongozi wa kanisa hilo eneo la Magharibi Wycliffe Atundu na msaidizi wake Joseph Apiyo. Waumini hao wanadai kuwa uamuzi wa kumhamisha mhubiri wa kanisa hilo uliafikiwa bila ya wao kuchangia.
Hatujapata communication yoyote kutoka kwake, communication ambayo ni halali kuonyesha ya kwamba kuna kitu fulani ambayo imefanyika. Habari zote ambazo tunaongelea ni hata fununu tu. So tunataka atuweke kwa mwangaza, akuje akae kwetu hapa, na kama hakuji sisi tuende kwake, apatikane kwa ofisi, sababu wakati sisi tumefuatilia, mimi kama secretary wa kanisa, kwa sababu nina haki ya kujua mambo fulani, nilimpigia mchungaji nikamuuliza, nasikia hii na hii na hii, ni ukweli? Na nyinyi kama board members wa kamati ya district mmepitia haya, mmeangazia.
Hakuna wakati tuliitwa kama viongozi wa kanisa kuenda kwa kiongozi mwenye anashikilia district ya kwamba anafanya uhamisho wa mchungaji. Hatujapata any official communication. Ni fununu tu tunasikia.
Ni kwa sababu wanatoa kitu wakipea overseer. So ukikosa kupea overseer, last wakati wamekuwa na mikutano ya evangelist, overseer aliambia mapastor wote kila overseer pastor amletee shilingi 8,000 na kuku. So vile hawako make hizo conditions, ndio maana wameambiwa waende wapi? Wahamishwe. Constitution ya PAG ama katiba ya PAG inasema ya kwamba uhamisho wa mchungaji unafanywa chini ya overseer na viongozi wakuu wa hiyo assembly.
Nayo shule ya wanafunzi.